Malaika watazuia kuingia kwake huyu Dajjali, hataweza kupata nafasi ya kukanyaga. Ardhi ya Madina itatetemeka mara tatu, wanafiki watatoka nje na kumfata huyu Dajjali. Msisahau kusubscribe pia na kulike Mawaidha Media. Kwa hivyo hiyo siku ya Dajjali kutakuwa na mtetemeko mkubwa sana. Itakuwa ni siku 40 na siku hiyo kutakuwa na mtetemeko na muji wa Meka na Madina. Baada ya huyu Dajjali kuingia, ardhi ya Madina itatetemeka mara tatu. Wanafiki wote ambao wako katika huo muji wataama na kumfuata, si ati watakuwa hapo ndani ya Meka, hapana. Ni sawa na vile utasikia baragumu ama mlio mahali fulani, ni sawa sawa na hivyo. Ukisikia mlio, Dajjali itakuwa ni mlio, kama vile unasikia mlio mahali fulani na fulizwa baragumu inapigwa. Ndio sasa siku hiyo itakuwa na wanafiki watatoka na kumfata huyu Dajjali, kwa sababu mji huo utakuwa umelindwa na malaika. Hakuna yoyote atafanya nini? Atazuia ama atafungulia Dajjali katika mji wa Meka na kuingia ndani, hakuna, kulingana na hadithi ya Mtume jinsi ambavyo imetueleza. Kwa hivyo ni vyema tuweze kushikamana na imani thabiti, tusije tukawa miongoni mwa wanafiki, Dajjali akaja na kutupotosha. Hiyo siku itakuwa ni mtihani mkubwa na wengi wataangamia. Na kila siku ya Ijumaa muwe mkifanya nini? Mkisoma surati Qaf, muweze kuepukana na huyu bwana Dajjali. Atakuwa kama mvua inayosukumwa na upepo. Kwa hivyo huyu Dajjali atakuwa kama ni mvua ya kusukuma nini? Ya kusukuma upepo. Na hii inaonesha atasafiri kwa kasi kubwa sana. Kukimbia kwake ataenda kwa mwendo kasi, atakuwa na spidi zaidi, na atajigawa kulingana na kazi zake. Hadithi jinsi ambayo hadithi hii inatueleza kwa ya kwamba azisemi atagawanyika kimwili mara nyingi, lakini zinaonesha atakuwa na wafuasi wengi wanaomfanyia kazi. Huyu Dajjali atakuwa na wafuasi wengi wanaomfanyia kazi. Atatuma watu wake kwa kila ya miji mfanyia kazi. Atatuma watu ama atakuwa na uwezo wa kusambaza fitina haraka sana kwa wafuasi wake, ama kwa wafuasi wake wengi watakuwa. Inshallah, shukran, jazakallahu khair, jazakallahu khair kwa Sheikh Jailani kututumia hii zawadi. Pia nashukuru sana, asante. Atakuwa na wafuasi wengi sana huyu Dajjali, na atafata yani watu, atafuatwa na watu 70,000 kutoka Isfahan. Na pia nitakueleza dalili 20 kutoka katika hadithi sahihi kuhusu huyu bwana anayeitwa Dajjali. Number 1, huyu Dajjali atakuwa kipofu mwenye jicho moja. Number 2, Kati ya macho yake kutaandikwa kafir. Huyu Dajjali ataandikwa katika usoni mwake hapa kafir. Namba 3, ataishi siku 40 huyu Dajjali. Namba 4, siku ya kwanza kama mwaka mzima kwetu sisi. Namba 5, ataingia kila muji isipokuwa Maka na Madina. Huyu Dajjali hata kanyaga Maka na Madina, isipokuwa katika Maka na Madina kama kutakuwa na makafiri na wanafiki, kutakuwa na mtetemeko. Kwa hivyo Maka na Madina wanafiki wote wataama na kumfuata. Namba 6, ataamuru mvua inyeshe. Huyu Dajjali ataamuru mvua inyeshe, mvua mkubwa. Na namba 7, atafanya ardhi itoe mazao, yaani itoe mimea kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na namba 8, ataonekana kama ana upepo, ataonekana kama ana upepo na moto, lakini hatakuwa na chochote. Nyinyi mtamuona, nyinyi mlio wanafiki, mlio wenye imani ndogo, mtaona Dajjali kama ana upepo na moto. Namba 9, moto wake ni pepo halisi. Na namba 10, pepo lake ni moto halisi. Pepo lake ni moto halisi. Na namba 11, atajaribu kuua mtu kisha kumfufua. Huo ndio muujiza ambayo Dajjal atafanya. Ataua mtu alafu sasa afanye nini? Amfufue. Umeona? Na namba 12, waumini watamsoma jina hilo kafir katika usoni mwake. Namba 10, namba 13, ataanza upande wa mashariki. Na namba 14 atatokea eneo la Khurasan. Na namba 15, wafuasi wake wengi ni vijana. Hata unapoangalia saizi subhanallah, ni vijana sisi ndio wengi zaidi, na ndio tunahusika katika machafu na maovu. Kwa hivyo siku hiyo wafuasi wa Dajjali watakuwa ni wengi zaidi. Wafuasi wa Dajjali ni vijana na watakuwa wengi zaidi. Na namba 16, atakuwa na nguvu za kudanganya watu. Huyu Dajjali atakuwa na nguvu nyingi za kudanganya watu. Wacha vile mnasemanga Kasongo ni muongo. Yeye atakuwa mdanganyifu sana hiyo siku, ili kupotesha, kuvutia yani watu ili waame kwake na watu kuangamia. Na namba 17, atapita yani haraka kama upepo. Huyu Dajjali utasikia tu ashapita, ashapita. Kwa hivyo huyu Dajjali atakuwa kama upepo mkali. Na namba 18, atapiga Nabii Isa. Atapinga nabii, atapinga yani kupinga Nabii Isa, ama huyu Dajjali atapinga Yesu, atamkataa, atampinga. Na namba 19, atauliwa katika mji wa Ludi. Huyu Dajjali atauliwa huko, na huyu Yesu ndiye atamuua, ndiye atakuwa na huo upanga wa kumuua huyu Dajjali, na atauliwa katika mji wa Ludi. Na namba 20, Fitina yake ni kubwa kuliko zote. Fitina za Dajjali ni kubwa kuliko zote. Namba 21, Surati Al-Kahf hulinda dhidi yake. Na namba 22, dua ya tashahadu inalinda dhidi yake. Dua munayoisoma katika tashahadu inalinda dhidi yake kuepukana na huyu Dajjali. Nani atamuua Dajjali? Ni Yesu Kristo ndio ataua huyu Dajjali. Kwa nini fitina yake ni hatari sana? Atatumia njaa kuwashawishi watu. Hiyo ndiyo fitina yake hatari sana. Dajjali atatumia njaa kuwashawishi sana watu waweze kumfata. Atatumia mali kuwavuta watu, kwa sababu kila mmoja anapenda mali. Kwa hivyo hiyo siku Dajjali atatumia mali kuwashawishi watu. Atatumia miujiza ya mtihani. Watu wengi saizi hata unapoangalia wanatumia miujiza sana kupotosha watu, wanatumia miujiza ati wanaponya watu. Saizi manabii ni wengi wa kupotosha watu. Hata hiyo Yesu alisema siku za mwisho manabii wa uongo watakuja na kutumia miujiza kuwapotosha watu. Atajaribu kubadilisha imani za watu. Ndio maana kila swala utaona watu wanafanya nini? Wanaomba kujikinga na huyu Dajjali. Siku zake, na hii ndio nitawachia kama hitimisho la mwisho. Siku zake za mwanzo zitakuwa ndefu sana kupita kawaida. Atasambaa karibu duniani nzima isipokuwa Maka na Madina. Atakuwa na kasi kubwa sana ya kusafiri. Fitina yake ni ya kimataifa na ya kiimani. Kwa hivyo ndugu wapenzi mnaonisikiza, ningependa siku hii ya leo tuweze kukoma hapo.